Cheni kwanza majirani wajue kuna nini humu ndani.
Wameshtuka. Eh,
Ehe, manake raha ya mambo sio usikilize tu, utazame pia.
Mhm.
Ehe, tuko live kwenye YouTube kupitia Crown Media, tuko na washiriki 20 ambao wameingia kwenye top 20 ya BSS. Lakini tuko na Madam Rita, tuko na Sebastian Mwaikambo hapa ndani, Koi Mzungu pia yupo, wametuletea hawa washiriki mambo kwa ushahidi.
Mm.
Tukiambiwa vipaji next level, hatutaki kusikia kwa maneno tu, vitu vimekuja hapa studio live kabisa.
ndio.
Si ndio?
Tena wamekuja na vigoma. Baadaye kupitia mitandao yetu ya kijamii Crown FM TZ, Crown TV TZ, utaweza kuona jinsi ambavyo waliingia humu ndani.
Ndio.
Lakini tutawatambua kwa majina, lakini pia wataonyesha kile walichonacho, kile ambacho kimewatoa kuanzia hatua ya kwanza kule kwenye audition mpaka kufika kwenye top 20. Haikuwa rahisi.
Sio rahisi sana.
Na sasa hivi tumevuka boda, tumetoka huku na huku. Hivi tuna washiriki wangapi kutoka nje ya nchi ya Tanzania hapa kwenye top 20?
Nje hapa nafikiri ni watano, si ndio? Kuna Kenyans, kuna Congo, kuna
Mm.
Uganda.
Uganda.
Mhm.
Uganda ni wawili, wa Congo ni watatu, wawili. Wawili, Kenyan wawili, Sweet Me na Zambia na Sweet Me there. All in all wako sita wa nje ya nchi.
Okay. Seba amesema hii ni moja kati ya top 20 bora kabisa BSS kutokea.
Mhm.
Utofauti wa hii na hizi zilizopita mpaka mnasema hii ni bora zaidi ya zile zilizopita ni nini?
Ataelezea Rita zaidi kwa sababu yeye ndo mpishi.
Ndio.
Mm.
Yeye yuko jikoni na she has a very emotional connection ile jambo, ana hisia nayo karibu zaidi kwa sababu ameweza kuona mtoto kuanzia anatambaa,
Okay.
Mhm.
mtoto yuko tumboni anatambaa mpaka sasa hivi amekuwa, na mpaka sasa hivi tunaona mtoto ataruhusiwa nenda nje sasa. Nenda nje kaishi maisha yako kwa sababu tumeshakupika, tumekutengeneza.
Ndio.
Lakini kama nilivyosema, cha msingi leo tumekuja kuwatambulisha top 20 ndo hii.
Mm.
Na tunazidi kwenda mbele, nafasi inazidi kuwa kubwa mpaka mpale mshindi wa kwanza anapokuja kutamkwa. Jambo itakuwa kubwa sana. Mimi mwenyewe nimewaona wiki iliyopita wakitambulishwa, nimeogopa, nimeshtuka,
Ase?
Mm.
sijawahi kuona vipaji kama hivi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Hatari. Eh?
Amazing talent.
Sio mchezo.
Amazing. Yani hapa kuna watu wanaimba mpaka nyoka anatoka pangoni, kuna watu wanaimba malaika wanaona wivu, unanielewa?
Mm. Haiwezekani.
Kuna watu wanaimba samaki wanataka kutembea,
Yaani wasiibe nyoka sitoke wapi.
Wacha we.
umenielewa? Kuna watu wanaonyesha vipaji vyao hapa,
Mchezo.
Eh?
unasema mlikuwa wapi?
Mambo ya kumtoa nyoka pangoni.
Mm.
Na malaika kushuka chini pia.
Sio mchezo, na tutaona, na bila kupoteza muda. Nadhani ni muda sasa wa kila mmoja, mshiriki mmoja mmoja anajitambulisha, anasema ametokea wapi na anatuonyesha talenti yake kwa kifupi, kama ni anaimba, si mchanga, hizi talenti ziko mchanganyiko
Wapi?
Ehe, ziko mchanganyiko.
au wote wanaimba?
Na hapa kuna wanaoimba na comedian yupo na comedian, aha, wengine ambao ni talent kama za arts na ni wa dance wapo pia.
Okay.
Mm.
Ehe, ambao wamefika hii top.
Mm.
Wako wote wa vijana wangu wote.
Na uzuri tuko live YouTube, kwa hiyo hata yule wa kudance.
Wote wapo. Ai wala.
Nani?
Sasa hao mtachezea wapi?
Watadansi bwana,
Hapa
Aisee,
nafasi kubwa bwana.
uwanja
YouTube ipo.
mnasikia?
wetu uko pale.
Watafanya hapa.
Hapa hapa watafanya, uwanja tunao.
Jipange vizuri.
Uwanja tunao.
Aisee. Fanyeni kitu.
Sasa nadhani mic ya Madam Rita ni nzuri zaidi kutumia. Kwa hiyo Madam Rita amia pale.
Hamna wasiwasi.
Ehe. Seba unaweza ukakaa pale mwisho, alafu kila mshiriki mmoja mmoja naomba aje wa kwanza. Yaani nyie hamwezi kuogopa hivyo wakati mko mbele ya Salama, Madam Rita, Koi na watu wengine, Master J. Kwa hiyo hii ni sehemu nzuri zaidi. Mambo?
Safi sana.
Waitwa nani?
Bana, mimi naitwa Isaac Charles ama Zack Soul.
Okay.
Kutoka Afrika.
Afrika wapi?
Afrika wapi?
Afrika ni kubwa. Tanzania within it, eh? So far so good, I'm African man.
Mambo hayo.
Yeah.
Kumeweza kuchangamka.
Lazima uchangamke. The vibe was good, eh?
Okay.
Ni nini ambacho kimekufikisha kwenye top 20? Wewe una kipaji gani ambacho tunatamani tukione leo na tukisikie
Tukione hapa.
Yeah.
majirani ambao wanasikiliza kupitia 92.1?
Actually mimi naimba.
Mhm.
Iba.
Na naenda kuimba.
Sawa.
So. Ai Kongo mame Kongo Kongo mama eh. Ai shebeleza njalo kuseni mama owe msambamba eh. Oh ai Kongo mame Kongo Kongo mama.
Sebeleza njalo.
Mbona mambo matamu jamani?
Asante sana.
Umesema unaitwa?
Naitwa Isaac.
Isaac.
Okay, Isaac, asante sana. Mshiriki anayefuata?
Huyu anamkumbuka sana Isaac.
Okay.
Wewe ndugu yangu vipi mke? Mke umemkumbuka?
Una nini?
Ah, umenishtua.
Dada kibonge hapa. Karibu sana.
Dada mwenye mwili wake. Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje kufika top 20?
Najisikia vizuri.
20 bwana.
20,
Najisikia vizuri sana na I'm so happy kiukweli.
Unaitwa nani, umetokea wapi?
Naitwa Nasra au Samarela, natokea Dodoma.
Karibu.
Okay, Samarela.
Uwanjani wako.
Sawa. Oh, za mwizi 40 nimekamatika. Kwake niko itabani, siri so siri nimebainika, napenda mpaka sijitamani.
Ma. Mambo ya majirani ya.
Hadi DJ kashtuka kule.
Anawakilisha Dodoma, makao makuu ya Tanzania.
Ngoja kwanza.
Wewe unamkumbuka jina?
Nasra.
Ah.
Wewe.
Ukumbuke anamkumbuka mwingine tu. Mambo.
Poa.
Waitwa nani wewe?
Naitwa Pendo John kutoka Arusha.
Pendo, so, weka mic yako kama ya kwangu ili tukusikie vizuri. Pendo, unatokea mkoa gani?
Natokea Arusha.
Okay. Pendo, nini kimekufikisha kwenye top 20?
Yes.
Una kipaji gani?
Mimi naimba.
Karibu.
Penzi limevuja tena. Penzi limevuja tena. Penzi limevuja tena. Penzi limevuja tena. Yeah.
Leo kazi ipo.
Kila mmoja ni mkali.
Majaji kazi mnayo.
Tena kubwa, sio kidogo.
Mambo.
Poa poa.
Nani wewe na umetokea mkoa gani au umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Joshua Guli, nimetokea Kongo.
Oh,
Joshua kutoka Kongo.
Ndio.
Joshua, una kipaji gani?
Mimi ni mwimbaji.
Okay.
Ndio.
Tupe mambo kutoka Kongo, bana ba Kongo.
Kolo Yesu yo mwana na Nzambe, yonde mitema ya basantu etalelaka, bayoki na yo bazongaki pamba te, papa malamu yebiolaka pasi ya bana. Asante.
Joshua ameimba kikwao. Ni Kilingala hicho eh?
Ndio, ni Lingala.
Ameimba kwao. Ni Kongo Kinshasa,
Okay.
Mimi nimetokea Kongo Bukavu.
Bukavu. Bukavu, okay, sawa.
Ndio.
Umejisikiaje kupata nafasi ya kuwa mshiriki wa BSS tena umevuka hatua na umefika hatua bora kabisa?
Mpaka top 20.
Top 20 ni moja kati ya hatua kubwa sana.
Kwangu hii niseme ni ndoto kuwa ukweli. Ni ndoto kuwa ukweli na nashukuru kwa madam kwa kutufanyikisha kwa ajili ya hiki kitu pia na kwa kutuwazia sisi wa nje. Ni faraga sana kwetu.
Okay.
Kongo kule hakuna mashindano ya kuibua vipaji?
Kiukweli ni kwamba Kongo ni kubwa na hata iwepo namna ya kufikia na kuwa shida, lakini kufikia hapa kwangu yote ni kwa ajili ya BSS kwa sababu sijatumia nguvu zaidi, ni wao wametuwezesha kufika pia.
Okay. Okay.
Sawa, sisi tunashukuru sana.
Asante.
Shiriki mwingine.
Twende kwenye mwingine.
Na nywele zake mwenyewe kama Michael Jackson.
Afu anafanana na Koi kwa mbali.
Au ndugu yako yuko? Ndugu yako?
Inawezekana.
Maana hata hairstyle.
Tufanye uchunguzi.
Tuulize wazazi.
Tuulize wazazi, tuulize wazazi.
Hairstyle, miwani, smile.
Rangi.
Hata smile pia.
Kumbe.
Yeah. Karibu.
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 Thank you, thank you, thank you.
Unaitwa nani?
Hey.
Naitwa Jambia from Kenya.
Jambia, unatokea wapi? Kenya.
From Kenya, yes.
Kenya, okay.
Okay, Jambia, wewe unafanya nini pale kwenye BSS?
Naimba, naimba, naimba.
Karibu Jambia, tuonyeshe jambo.
Yahaya, unaishi wapi? Kwani jina lako halisi nani? Yahaya, eh. Oh Yahaya, oh Yahaya. Maskani yako Kinondoni, nyumba namba haijulikani. Yahaya, eh. Oh Yahaya, oh Yahaya.
We Jambia we.
Jamani, kutoka Kenya 254, huyo ni mmoja kati ya washiriki ambao wako kwenye 20 bora ya BSS Next Level. Kuna washiriki wa BSS Next Level na hii ni top 20 iliyo bora kabisa. Unaambiwa moja kati ya ule msimu bora kabisa wa BSS ni huwa hapa. Tunaendelea Yes, na washiriki wanajitambulisha na kutuonyesha kwa kifupi vipaji vyao, alafu ujue kazi ya majaji wanapokaa pale inavyokuwa ngumu.
Tulipoishia.
Mambo Waitwa nani wewe?
Poa. Naitwa Sayuni Munisi.
Okay.
Au Zion Sax. Naimba na kupiga saxophone. Yeah, ni mshiriki kutoka Dodoma.
Okay.
Yeah.
Basi tuimbie, naona saxophone leo haipo. Au nayo?
Sema nitaimba.
Basi imba.
Sawa. Kwa nini jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwa nini jambo lipi hilo yeye asilo liweza?
We bwana we. Hey. Hatari. Twende na mwingine. Haya, karibu mrembo.
Utamwona kwenye TV na saxophone yake pia.
Eh?
Sio.
Eh?
Utamwona.
Ndio, leo katupa nusu nusu tu. Tumeonja tu. Utamu kamili utaangalia pale Azam TV.
Karibu.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sherida Zakaria, nimeshiriki kutoka Dar es Salaam.
Okay. Na wewe una kipaji gani?
Mimi naimba.
Karibu.
Asante. Vulindela wema mkombozi eunyana wani elele ushada namlanje vulindela wela mangi ya busa sobanomona nyana wanu tatile bengi ngazi sobana mokoti unyana wani hey ujongile this time.
Yeah. Mambo ni moto. Asante sana na tunakutakia kila la heri. Mwingine anayefuata? Jamani, twendeni, tunaondoka.
Tunaondoka jamani.
Muda si rafiki. Mbona kama unaogopa? Eh?
Hapana.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sofia Benson.
Sofia.
AKA Sofia.
Sofia.
Okay.
Yeah.
Sofia namuona kama ni mmoja kati ya washiriki wadogo wenye umri mdogo au mwili tu?
Yeah, ni mkubwa kidogo.
Unatokea wapi Sofia?
Natokea, nimeshirikia Mbeya.
Okay.
Yeah.
Na una kipaji gani?
Naimba na rap.
Wacha we.
Yeah.
Sofia Mariah. Au Maria. Twenzetu. Leo unatuimbia unaturapia?
Vyote.
Vyote.
Twenzetu.
Sawa, twende tuonyeshe.
Naanza na kulap. Yeah. Sijaanza kuchana inayowapa intro, maana naona mnanichukulia sana simple. Nilikotoka walinisusia ulingo, nafanya mandingo nikitoa ngoma jue ni fimbo. Watati Oh, watatupenda mlefali wepuliza kipe.
Finally.
Imeisha.
Mbombo ngafu. Jamani.
Asante.
Sasa
Ndaga PJ hiyo.
tunarudi jamani. Tuna sekunde kadhaa tunakunja jamvi, tunarudi kwenye saa yetu ya pili. Kwa hiyo usiondoke hapo YouTube, usihame hapo kupitia 92.1. Kwanza unaondoka unaenda wapi? Haya mambo utayapata wapi?
Mambo ndo kwanza yameanza.
Mambo yameanza, nakwambia majirani wanasema kama kazi yenyewe ndo hii, judges mbona wana kazi nzito? Kazi ni nzito. Na bado tuko na washiriki wengine ambao watajitambulisha pia na kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo tunarudi kuja kuendelea. Sisi tuko hapa mpaka saa 8 kamili za mchana. Hii ni Jirani 92.1 Crown FM.
It's the right time. Time, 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 time. Hakuna muda wa kusubiri. Na sasa ni zamu ya jirani.
Washa redio yako.
Karibu jirani.
Hapa ni nyumbani. Oh yes.
Musa, unatokea nchi gani?
Yeah.
Unatokea Kongo.
Ndio.
Unaionaje Tanzania?
Kiukweli mimi naipenda Tanzania sana. Yani it has been my dream mimi nije hapa. I even wish to even stay here because I love the country. It's peaceful, yani Watanzania ni watu wazuri. So I love here.
Amani ya kutosha.
Kwa hiyo inawezekana hata baada ya mashindano ya BSS ukaweka kambi hapa.
Tunakupenda pia. Akabaki.
Yaani sana.
Okay. Na wewe kilichokufikisha BSS ni kipaji gani?
Kuimba.
Okay. Karibu tupe mambo.
Bana Kongo to Simba na maboko, Kongo elonga RDC. Tu, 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 tu. Oh, tenonu leme dalame, Kongo elonga RDC. Yeah, yeah, yeah. Oh, Tanzania to Simba na maboko, Kongo elonga RDC na ngaye. Tu, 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 tu. Oh, Tanzania, Congo, RDC, Dar es Salaam, tu, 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 tu. Hey, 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 hey. So.
Aya. Atakuwa na ndugu na Fally Ipupa.
Umeona eh?
Kwanza ile vocal yenyewe.
So mchezo.
Yaani anaimba mpaka unaisikia inapenya kwenye masikio.
Hatari.
Imagine.
Utamsikia vizuri.
Ay, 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 ni moto.
Na mambo unajua ni live, hajachujwa, yako sijui studio, hajapitia kwenye nini, yani mambo ni live. Nitaka kusema wanaume mbona waoga, wanakuja wadada wengi. Hivi hapo kwenye gender balance imekaje? Mbona kama Madam Rita na Koi, wanawake ni wengi kuliko wanaume?
Mwaka huu wanawake kwa kweli
Okay.
Okay.
wamefanya vizuri.
Kwenye top 20 wako kaka mbali na mic eh?
Na asikiki Madam Rita, unajua. Umemwashia mic?
Hataki mimi nisikike.
Umeweka mbali mic Madam Rita.
Yeah. Wanawake ni wengi kiukweli nashukuru.
Wako wangapi kwenye top 20?
Wasichana mko ngapi? 9.
9.
Haijawahi kutokea.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Sawa, mambo.
Poa.
Huyu anafanana nani ukimwangalia kwa haraka?
Sijui.
Anafanana DJ Chiki. Mmoja kati ya DJs wetu ambao wako hapa.
Sitaki maneno.
Unaitwa nani?
Atakuwa anafanya watu wengi sana.
Okay.
Kweli?
Mimi naitwa Mr. Drama.
Mr.
Wa Drama.
Okay.
Drama.
Yeah, ni mshiriki wa BSS kutoka Mbeya. Mimi ni comedian.
Okay.
Yeah.
Tuonyeshe mambo kutoka Mbeya.
Okay, mimi kama kijana, moja kitu ambacho mimi nakiogopa ni pombe. Kwa nini? Mimi nimewahi enda klabu nikiwa na 200,000. Nimefika klabu nikapokelewa na washikaji. Kwa wakawa wananunulia pombe. Nakumbuka siku hiyo nilelewa kwa hela zao, sikutumia hata senti. Nakumbuka mpaka bodaboda nililipia, lakini naamka asubuhi 200,000 sina. Sasa najiuliza nimetumieje? Kumbukumbu zinarudi, kumbe nilipopanda bodaboda, bodaboda akiruka tuta namtunza. Yaani ikawa ni brother, umeruka hilo, shika teni hilo.
Hatari kutoka Mbeya. Asante, na sisi tunakutakia kila laheri.
Asante sana, nashukuru.
Haya.
Anayefuata jamani.
Jamani, Mbeya tupoi.
Mbeya
Amboi,
Mbeya tuko vizuri sana.
Mbeya wako vizuri sana.
amboi. Kila kitu kinapatikana hapo, rap, kuimba, comedy.
Hapa tuna Black Beauty,
Chakula.
Mwenyewe.
Melanin Queen. Mambo vipi?
Poa.
Waitwa nani?
Sweetney,
Sweetney, unatokea wapi?
Kenya.
Okay.
Karibu Tanzania.
Sweetney, kilichokufikisha BSS ni nini?
Sherike mola mimi nakufa. Anijajo moko mami toyo fondena. Ahero sana pilirundo gawia. Sheriki mola dili lalo kapacha. Sheri mama baby nakufa nakufa nakufa.
Kufa tena jamani, Sweetney. Karibu Tanzania Sweetney, na tunakutakia kila laheri. Habari yako?
Nzuri.
Waitwa nani?
Praise Wisdom.
Praise, unatokea nchi gani?
From Uganda.
Uganda. Kiswahili kinampa shida kidogo.
Hivi mimi nikajua kule Uganda, Kenya, Tanzania.
Naambia Mugamba chi.
Wanaongea.
Tunachabanga Kiswahili. Kipaji chako cha BSS? Are you singing? Are you comedian? Oh?
Oh, I'm a singer.
Okay. Let's go.
I just want you close, where we can stay forever. You can be sure that will only get better. You and me together, Through the days and nights, I don't worry 'cause everything's gonna be alright. People keep talking, they can say whatever they like. But all I know is everything's gonna be alright. No one, no one, no one can get the way of what I'm feeling.
What's your name again? What's your name again? Your name?
Praise Wisdom.
Praise Wisdom.
Yeah.
Okay, all the best.
Thank you.
Karibu Tanzania. Wewe wa kutuzungumzisha majirani Kiingereza jamani.
Tena Kiingereza cha ndani.
Nachoka dada yenu.
Nikasema leo kasheshe na moto unawaka.
Mwingine huyo sasa. Huyo sasa.
Sasa itakuwaje sema?
Haya, umi
Bado hamjatoka.
Sitaki tudhalilishane, sitaki.
Bado hamjakimbia.
Bado hatujasema.
Madam nishaongea na mtu.
Welcome. Introduce yourself.
Hello.
Hi.
Hello.
Introduce yourself. What's your name?
Yes, my name is Bella. Natokea Uganda, Rwanda.
Umeona sasa mambo hayo. Anaongea Kiswahili.
Kajitahidi, eh.
Anatokea Uganda na yeye.
Sorry.
Are you from Uganda? Okay.
Uganda, Rwanda.
Uganda and Rwanda.
Rwanda, yeah.
Okay. So are you singing? Oh?
Yes, I'm a singer.
Okay.
Malaika, nakupenda malaika. Oh, malaika, nakupenda malaika.
Okay, Bella, all the best. Karibu Tanzania.
Ay, napenda Tanzania.
Anapenda Tanzania.
Anaipenda Tanzania. Basi inawezekana Kwa amani na utulivu kabisa.
Tumemalizana naye kwa amani.
Mmepambana lakini.
Bila jasho.
Sana sana.
Kijasho chembamba.
Yaani ghafla jasho limetoka.
Ila
Kinge, kinge.
Tumemalizana naye kwa amani.
Jamani, tuongezeni kiyoyozi huko. Mambo yashakuwa mengi.
Mambo.
Poa, vipi?
Poa za kwako.
Nzuri.
Karibu sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kuingia 20 bora?
Nasikia furaha sana kwa sababu vita ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu sana.
Kwa majina unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Haidari, kutokea Dar es Salaam, Buza moja.
Wacha we.
Ngoja kwanza, yuko na mwenzake, mko ni group au?
Yeah, group. Si ni dancers.
Aha.
Ah,
Aha.
Yeah.
okay.
Na mwenzako anaitwa nani?
Angesogelea mic hapo.
Kwa jina naitwa Macho Abakush, my artist name from Buza Moja.
Wewe unaongea Kiingereza na wewe. Au unataka kutuchanganya majirani?
From Buza lakini.
Kidogo, Kiswanglish.
Chabuza.
Huu wimbo umekuwa mkali.
Tuulizane mapema. Tuulizane mapema.
From Buza moja.
Hawa ni team wako 15.
Okay.
Okay.
Yeah.
Ah, kwa wenyewe ndio wawakilishi.
Sasa wana dansi.
Tuonyeshane kidogo hapo.
Tuonyesheni mambo hivyo.
Lakini pia ngoja, kabla hamjaenda kudansi, mnajisikiaje kuwa kwenye shindano ambalo linawakutanisha na vipaji tofauti na kile ambacho mnakifanya? Inawezekana wewe ni dancer ukakutana na comedian na mtu mwingine au watu wengine wanaimba.
Ya, kwa sisi tunaona ni vita kubwa, lakini tushazoea kwa sababu tunaangalia hata mashindano mengine pia kama You Got Talent, kunakuwa na vipaji mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo la kawaida na sisi tunataka tuoneshe ubabe wetu kwamba dance pia inaweza kufanya maajabu.
Na kabla ya kuingia BSS mlishakuwa mna dance huko mtaani ama ndo mmepata nafasi ya kuonyesha vipaji vyenu?
Yeah. Of course tulikuwa tuna dance toka zamani, lakini unajua hapa katikati dance walisahau, kulikuwa na mashindano zamani, ila kwa sasa hivi mashindano yote yalikuwepo hakuna. Kwa hiyo tunashukuru kuona BSS imerudisha thamani ya dance na kuweza kufanya tena.
Okay. Sawa, tuonyeshe mambo.
Mhm.
Sana.
DJ biti kidogo.
Unapiga wimbo?
Lakini mako ukiangalia kwenye nini, kwenye nani utaona
Eh?
wanahitaji beat.
Ah, kwa sasa itabidi nishushe. Haya, twenzetu.
I'm OG, y'all new to the game. I'm OG, y'all new to the game.
Asanteni sana kutoka Buza moja hiyo. Mambo yako hivyo. Kuna comedian humu ndani, kuna madensa, lakini pia kuna vipaji vingi tu. Mwingine au tumemaliza?
Tumemaliza au kuna
Labda ni koi.
Haya, kwa tuonyeshe na kipaji chako.
Tumenogewa.
Eh.
Tumenogewa, maana mimi niko naita tu mwingine.
Mimi naita. Kwa hiyo atuonyeshe kipaji chake naye.
Sikujua kama mna enjoy namna hii.
Hatari.
Mimi nimenogewa na nataka niendelee tu.
Sasa sisi pale kila siku ndo hivyo, tukikaa pale kujaji tuna enjoy na sisi.
Wacha.
Huko pale kuna muda unasahau kwamba unatakiwa kujaji.
Umeona sasa?
Unakuwa sehemu ya kuenjoy tu.
Unaburudika. Kumbe ndo maana hamzeeki.
Kabisa.
Maana saizi raha wewe ni unatabasamu tu, unaburudika tu. Yaani inakuwa raha tu. Mashabiki na watazamaji wa BSS na wapenzi wa BSS wategemee nini kutoka hapa kwenye top 20 na hatua zinazofuata?
Asante mpenzi mtangazaji. Sasa hivi hatua nafikiri kuanzia Jumapili hii wataanza kuona performances zenyewe sasa za studio, kwa sababu mambo ya audition tulishatoka huko, tuko sasa top 20 kama unavyoona. Kuanzia Jumapili hii kwenye sinema zetu itakuwa ni show, bonge la show. Itakuwa even kawaida ni 1 hour, itakuwa 1 hour and a half kwa sababu sio kwa vipaji hivi. Kwa hiyo hapo sasa ndio wanafanya mazoezi wakiwa wako kambini Ndege Beach ya JKT. Kwa hiyo wanafanya mazoezi, wana trainer, vocal trainer, wana trainer wa mambo ya washiriki wa BSS wote wakitoka BSS wanajua kuimba na band. Kuna choreographer, kuna watu wa band wana train kuimba na kuimba live basically. Kwa hiyo hapa hii ni creme de la creme. Mtu yote ambaye amefika hapa ni mshindi in one way or another. Wote wana vipaji. Kwa hiyo hapo sasa labda sasa unaweza kuona tofauti ikawa labda mtu alichagua labda nyimbo mbaya, lakini ukitaka kuweka level they are all very very good.
Tumesikia hapa mpaka unakaa unajiuliza sasa mimi ningekuwa judge ingekuwaje?
Sasa hapa ni kazi kubwa sana kwa majaji kwa sababu, lakini sisi hatuna wasiwasi kwa sababu nawashukuru pia wajaji tu wote. Tumeona watu karibu sijui wangapi, how many, watu wengi sana kutoka mikoa, nini Kenya, sijui ni nini, kuja kupata creme de la creme. Sio kama wengine walikuwa hawajui, lakini hii ni next level evolution. Tunataka kuibua vipaji ambavyo viko international, yani mtu akiimba hapa anakubalika, akiimba Kongo anakubalika, akiimba Uganda anakubalika, yani anasikika na yani that standard, that level.
Okay. Hivi zawadi kubwa ya mshindi wa kwanza mwaka huu ni nini?
Kuna categories tofauti. Kwa hiyo dancers watakuwa na zawadi yao kwa sababu dancers hawashindani na waimbaji, watu wawe na amani. Na comedian nao ni wana category yao, watapata zawadi yao. Na what do you call this? Kuna actresses pia ambao walifanya vizuri nao watakuja kuwepo. Kwa hiyo mshindi wa kuimba ndio core nani yetu, ndio core segment yetu.
Business.
Kwa hiyo kwa kuimba mshindi atapata 50 million na gari mpya.
Hatari.
Gari mpya kutoka Motors, AA Motors ambayo wameshaileta, imepakiwa pale ofisini kwetu
AA Motors. Yeah.
Milioni 50.
Masaki, inasubiri mshindi. Iko pale. Ya ina gari tena Kenya? Inaitwa nini? Mazda.
Anapata Mazda yake mpya kabisa.
Inaitwa Mazda. Kwa hiyo hizo ndo zawadi. Na tunakaribia kufika finali mwezi huu ujao, tunaenda kufika finali. Tutatangaza tarehe, lakini haizidi kama sio tarehe 27, 26 ndio tunakaribia finali.
Mwezi wa 6.
Kwa hiyo hawa vijana wote unavyowaona ni wakali in so many ways.
Okay.
So nipende tu kwamba watazamaji wa kipindi waendelee kuangalia kwa sababu pia wao ni majaji. Watazamaji na watu wanaoangalia, wanaokuja kwenye vipindi vyetu tukiwa tuna shoot pale Hard Prone pia ni majaji.
Yeah.
Kwa hiyo it's like yeah, this is next level. Tukisema kuimba tunamaanisha kama hawa.
Yeah. Koi, una lolote?
Lolote ni kama hilo ambalo wameambiwa waendelee kutazama, kwa sababu majaji wakubwa kabisa ni wananchi. Kwa tunaamini wananchi wanavyo engage kwa ukubwa ndivyo wanavyotoa room ya kuonesha kwa kupokea vipaji ambavyo sisi tumewawakilisha tu. Tuliwawakilisha wananchi kwenda kuwatafuta, kusikiliza watu zaidi ya 5,000 mikoa tofauti tofauti.
Sio mchezo.
Mwisho wa siku kuwa na watu wa hawa ambao wamefikishwa hapa ni kwamba tumewakilisha wananchi kuwaletea watu ambao wanatakiwa kuwasikiliza. Na sisi tunaamini ukiangalia vizuri kila mtu aliyepata platform Bongo Sasa, whether alishinda, aliingia top 20 ya kuingia, amepata jukwaa ambalo limemtangaza kwa Watanzania. Na sisi ndo tunalotaka. Lengo kubwa ni kijana atangazwe kwa Watanzania, kipaji chake kifike kwa watu wengi, aweze kufanya biashara kwenye hicho kipaji. Kwa hiyo Watanzania waendelee kuangalia Bongo Star Search, waendelee kuangalia sinema zetu.
Seba.
Jukwaa ni la kwako, kila mtu anakaribishwa kwenye hili jukwaa, na nyinyi pia ndugu zangu. Pia tuangalie kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Muda ni saa 2 ushajua, lakini pia unalipia tu 12,000 mapema. Mambo yaweze kuonekana. Utaweza kuangalia kwenye sinema zetu 106, lakini pia kupitia Azam TV Max utaweza kuona duniani kote. Hii ni Bongo Star Search Next Level Revolution. Ni show kubwa kabisa Azam TV sasa hivi. Kwa hiyo ningependa kila mmoja aweze kujifunga mkanda wake, tuweze kuingia mapambanoni jamani. Hawa vijana wote amazing talent. Mimi siwezi kuchagua yoyote au kusema huyu ndio zaidi, kwa sababu kiukweli wote wananichanganya, all amazing wote. Na ndio maana tunatoka hapa tunasema we want the world to see them. Dunia yote iwaone, tukianzia hapa nyumbani, Crown, na kokote tunapoenda huko nje. So tuanze kufuatilia vizuri, tupambe moto, mambo yasonge mbele.
Jamani, sisi tunawashukuru kwa kufika, kutupa burudani, kuichangamsha jirani leo. Naamini tukishafika kwenye hatua za mbele tukapata mshindi, tutafika tena hapa kuzungumza, si ndio?
Lakini wakati wanaondoka tunahitaji kigoma kidogo tucheze, alafu ndo ondoke.
Sawa.
Tupe tupe.
Twenzetu jamani. Majirani si tupo.
Tupo sana.
Tupo sana hapa mpaka saa 8.
Hawezi kuondoka hivi hivi bwana.
Jamani, sogeni huku basi.
Sogeni huku bwana.
Ila tupe mambo.
Tuone mambo, tu enjoy. Majirani wanasema jamani, jirani pambe tu leo.
Mambo moto.
Hakuna kuikosa. Mimi tunakwenda kucheza.
Kilasi.
Kilasi kutoka stand up comedy, eh?
Cheka tu na bosi wangu katoka wana vibe.
Koi.
Koi mzungu.
Okay.
Kwa hiyo mboni yetu leo mumwangazia yeye, tutapata kumfahamu yeye ni nani, anatokea wapi, ilikuwaje mpaka amefika hapa alipo, kwa sababu pia kumekuwa na ushindani mkubwa sana kwenye haya masuala ya comedy sasa hivi.
Tumepishana mlangoni hapo.
Habari ya kwako?
Yes.
Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah kabisa.
Karibu sana.
Mimi wananiita Kilasi. Mara kwanza alikuwa ananiita Makuzi, ila baadaye nikaona ngoja nitumie jina la baba.
Kilasi.
Ili Kilasi ni jina la baba yangu. Kwa sasa hivi ndo nimeanza kulitumia toka nimeingia Cheka Tu mwaka wa pili.
Okay.
Makuzi ndo ilikuwa AKA yako ya mwanzo.
Mara kwanza ndo wakati na
Bado hujaielewa game vizuri.
Kwa nini uliamua kubadilisha na kutumia jina la baba?
Sasa baada ya miaka 8, kwa sababu mimi stand up comedy nimeanza sasa hivi na miaka 11.
Okay.
Okay.
Huu mwaka wa 11, 2015 nilianza. Sasa baada ya miaka kama 8 hivi hapo nikaona mbona ile jina kama halina upepo hivi yani. Kwa hiyo kuna mtu ilitokea akanishawishi akaniambia kwa nini usitumie hata jina lako tu? Of course nikaangalia kina Ndalo wanatumia majina yao tu halisi, nikasema ngoja na mimi nitumie jina langu halisi.
Sawa, tuambie kifupi kuhusiana na safari yako ya uchekeshaji. Ulianzia wapi mpaka ukajikuta umedondokea kwenye mikono ya Cheka Tu? Kwa sababu kuna vijana wengi wana vipaji, lakini si rahisi pia kukubaliwa na kujikuta umeingia kwenye hiyo familia ya Cheka Tu.
Kabisa. Of course tulianza shule tunachekesha kama passion. Baadaye tukaingia mtaani, yakaanzishwa mashindano na Evans Bukuku. Watu wakaniambia unaweza kuchekesha, nenda ukashiriki. Mimi nikaenda kushiriki. Ndo kule safari yangu ilipoanzia. Na mimi kati ya comedian wa kwanza kupata tuzo Tanzania kwenye stand up comedy, mimi nilipata tuzo.
Ilikuwa ni tuzo ya nini?
Evans Bukuku aliandaa hayo mashindano, ndo nikapata tuzo pale, mshindi wa pili. Ilikuwa wa kwanza, wa pili na watatu.
Okay.
Na kuna wazungu fulani pia walitokaga Ulaya, ma certificate nini katika kutu training. Hivyo. Kwa hiyo nadhani miaka yote hiyo watu wengi hawatambui. Lakini mimi pia ndo mchekeshaji ambaye nimefanya show nyingi. Show ambazo nimezihesabu mimi ni 513.
Wapi? Okay.
Yaani hapo wenyewe nimechoka tu kuhesabu. Baada ya kuwa nahesabu kila moment yangu ambayo naenda kuperform kwenye shule, vipaimara, sijui kwenye nini, kwenye nini.
Ukisema kwamba mimi ni comedian ambaye nimefanya show nyingi mpaka nasahau namna ya kuzihesabu, inawezekana jirani ndo kwa mara ya kwanza anakuona na kukusikia.
Yeah,
Atajiuliza huyu Kilasi hizi show anazifanyia wapi? Mbona huwa tunawasikia kina Koi, kina labda kama huyo Ndaro umemtaja, na comedian wengine, yeye hatujawahi kumsikia au kumuona.
kina nani? Ya, kizuri cha stand up comedy, wengi walishifti kwenye kujiongeza, kitu ambacho mimi kidogo nilichelewa kwenye mtandao. Hawa vijana wengi ambao wamepita, na mimi nimetengeneza pia comedian wengi. Mfano kama Tina Logat tunamjua, ni zao langu pia, yani nimeanza mimi kumuelekeza fanya hivi, comedy fanya hivi na kuwa hivi.
Yes.
Na kuna wacheshi wengi ambao wapo pia wamepita, lakini stand up comedy kama stand up comedy yenyewe haijatoaga wale mastaa kusema hawa ndo wametokaga. Wengi walijiongeza baada ya kuwa wanafanya pia na content za mitandaoni, kitu ambacho mimi nilikuwa nimechelewa, yani nachukulia lakini sasa hivi nashukuru na push, na kuna content ambazo pia zinafanya vizuri kwenye akaunti yangu ukiingia, ndo kitu ambacho kama kilimefanya watu kutonijua kwa namna hiyo. Lakini kutokea hapa Crown pia kuna mtu mimi nilikutana naye kipindi hicho Kahama huko Traveler Bang.
Ulikuwa umeenda kwenye kazi zako.
Mimi Kahama ni akija hata Traveler muulizeni, yani Kahama mimi yani ilikuwa bila show yoyote kufanyika. Yani mimi nisipoenda mashabiki hawanunui tiketi kabisa, yani na mikoa mingine mingine hivyo.
Okay.
So tunafanya yani, na watu wanajua uwezo. Wanaonijua Kilasi wanajua hilo. Na comedian yoyote ukimpigia simu hapa sasa hivi ukimwambia kuhusu uwezo wangu hana shaka kabisa.
Sawa, kwa hiyo mipango yako sasa ya kusonga mbele, kutambulika zaidi, kama unavyojua sasa hivi kupitia mitandao, comedian wamekuwa wakitupa burudani, wamekuwa wakiitumia vizuri mitandao kwa ajili ya kutengeneza content ambazo zinawatangaza, zinawapa dili, zinawapa pesa na kuwasogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mipango yako wewe Kilasi ni ipi?
Mipango yangu sasa baada ya kukua mtaani ndio nikamtafuta Koi, tukakaa chini tukaongea kidogo, maana nilikuwa namkimbia kimbia kidogo. Kati ya watu ambao pia walionaga talent yangu ni yeye, akawa ananiambia njoo bwana Cheka Tu njoo. Mimi nikawa nakimbia kimbia, lakini baada ya kufikiria sasa kimipango kama unavyoniambia, nikasema nahitaji niwe na sehemu ambayo kwanza itanitambulisha. Kilasi ni nani. Kwa hiyo baada ya watu kunitambua, nadhani pia nina plan nyingi sana, kwa sababu nafikiria pia sio tu ndani ya Tanzania, tufanye pia comedy kimataifa, tutambulike, na ndio maana kama hivyo tunafanya pia content za mtandao ili kuwa karibu na watu.
Comedy za majukwani zilichelewa sana kutambulika na kupata mashabiki hapa Tanzania.
Kabisa.
Wenzetu wa karibu kabisa hapo Kenya wameanza stand up comedy siku nyingi sana. Sisi wakati watu ndo wanaanza kuamka ile mpaka wakisikia kwamba leo kuna tamasha, kuna show ya comedy imeandaliwa sehemu, wakajitokeza kwa wingi, ilichukua muda mrefu sana.
Sana sana.
Mnafanyaje kuweza ku-maintain hiyo? Kwa sababu kuna mtu au kuna watu niliwasikia tena wanasema kuna kipindi mlikuja mkawa hapa, alafu kuna watu sasa hivi wanasema tena mmeshuka. Tunawaona comedian wengi kupitia mtandao, lakini zile stand up comedy tena
Show zipo.
comedy za majukwani hatuzipati tena kwenye ule ubora ambao mlifika na mkaanza kuweka zile standards.
Show zipo na zinafanyika. Mimi nimeona mfano kama kuna Kipotoshi aliongea akasema stand up comedy hailipi, kitu ambacho kwanza ni uongo. Kuna mchambuzi pia mtangazaji akasema stand up comedy imekufa, kitu ambacho ni uongo pia. Kwa sababu show za comedy zinafanyika sio tu Dar es Salaam. Ujue watu wengi wamekuwa wanaiona kama Cheka Tu ndo kipimo cha comedy, wakati kuna platform nyingi.
Cha comedy.
Kama unafuatilia comedy na utapenda hichi ambacho kinafanyika, yani ambao wanaifuatilia hii hawezi kushangaa yani hichi ambacho naongea. Kwa hiyo comedy ni ipo. Kama hii tarehe 31 mimi naenda Tanga, tarehe 6 naenda Morogoro. Si ni comedy zote hizo tunaitwa tu, tukafanya event na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo comedy ipo na itaendelea kuwepo. Na swala la kufa ni uongo kwa sababu watu muda wote wanahitaji kufurahi, wanahitaji kucheka. Kikubwa tu hapa Koi mzungu alivyofika bosi ilibidi tumuulize bwana, show lini? Maana wewe ndio wa kukitetea hichi kiwanda. Maana usipofanya jambo inaonekana kama show comedy kama imeshuka hivi, ila comedy ipo na inaendelea kufanyika.
Okay.
Tunaona events nyingi kama hivyo, Saidi Saidi ana show yake pia tarehe 6, tarehe 12 mwezi wa 6.
Sawa. Na kwa sababu muda wetu pia umekuwa ni mdogo na ni mchache, nakupa uwanja, unataka kuzungumza nini na majirani? Watu wajue nini kuhusiana na Kilasi? Wakaribishe, wakutambue kwa wale ambao ndo wanakuona au wanakusikia kwa mara ya kwanza leo kwenye Jirani ya Crown FM.
Kwenye jirani bwana, mimi nawaomba kwanza, nawashukuru pia kwa kufika leo Crown, of course pazuri.
Sana.
Hatari, unapigwa na AC tu yani. Noma sana. Mr DJ naye amenifurahisha sana baada ya kutoka Vigoma na yeye hajapoa. Katisha sana. Kitu ambacho na kitu hatari sana.
Hajawahi kupoa huyo. Anaitwa DJ Triza, Sharp Razor.
Respect mwanangu, noma sana. Kwa hiyo katika kitu ambacho mimi nawaomba tu watu wa jirani sasa hivi wanaosikiliza, na kuwaombea wengine pia, sisi ambao tumechelewa pia kuonekana, tunaomba watu waangalie sana vipaji vya chini au watu ambao wanatokea chini. Kwa sababu kama kuna watu mshawafikisha, mimi kuna muda si mnanisupport Kilasi nishakuwa sehemu fulani, watu washanitambua, niacheni kule juu, rudini tena chini, tafuteni wengine wapande juu, kwa sababu tunahitaji pia comedian wasiwe tu watu fulani ndio wana majina, kwa sababu kuna vipaji vingi.
Okay.
Kuna madogo wakali, kuna mtu anaitwa Kisinza, Smart J. Yaani hao nikikutajia unaweza ukasema wewe usiwafahamu kwa namna kubwa, lakini wanafanya vitu vikubwa sana.
Unaona sasa? Okay.
Kitu kingine pia wahudhurie kwenye hizi show za ucheshi.
Sawa, kwenye mitandao wanakupataje ili kusudi wewe wanapata taarifa zako, na hata kama una show zako najua utakuwa una posti wanaona kule.
Kwenye mitandao mimi napatikana kama Kilasi.
Hivi hivyo.
K I L A S I I.
Kilasi kabisa ya Kiswahili majirani.
Kilasi, mwisho namalizia double I.
Aha. Basi tunakushukuru, asante kwa kufika kwenye Jirani. Tunakutakia kila laheri katika shughuli zako za uchekeshaji na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana, nashukuru jamani.
Kama ujuavyo hapa ni nyumbani.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.